Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mimi naitwa Jackson Jambele Don Dan Dara jio na komeka safi kabisa. Karibu kupitia Bizma Story hapa kupitia Gangana Info Channel ili tukujuze kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tunakusogezea zile exclusive interview kuhusiana na wale watu mashuhuri, kitu gani ambacho wanakifanya yo kupitia Gangana Info Channel. Ili ndio chimbo ambalo tunakusogezea yale mastori kwa uhakika zaidi. Bana, leo kupitia Bizma Story leo nakuja na story fulani hivi ya kiutofauti hivi, story ya majonzi, ambapo tunafahamu siku ya jana ndugu yetu Mzee Pembe, moja kati ya mchekeshaji mashuhuri ambaye aliwachekesha watu kwa muda mrefu sana, lakini pia watu mbalimbali walikuwa fresh kabisa kupitia vile vituko vyake ambavyo alikuwa akivifanya kupitia zile series zake ambazo zilikuwa zinapatikana kupitia mitandao ya kijamii. Bana, siku ya jana bwana ndo siku ambayo alipumzishwa kupitia makazi yake ya milele huko mitaa ya Yombo Dovya jijini Dar es Salaam, ambapo tunafahamu ndo maeneo ambapo Mnyamwenga alifanikiwa kujenga na kuishi na familia yake kupitia maeneo hayo hapo. Tunafahamu Pembe kupitia zile comedy akiwa na Mzee Senga, moja kati ya combination ambayo ilikuwa bab kubwa kinoma noma, so watu wengi walienjoy sana kupitia ile mikwaju mikali, zile content za kinyama kabisa. Watu wengi wanauliza, je, Senga sasa hivi atakuwa katika hali gani? Yo, tunafahamu ushikaji wa Senga lakini pia na Pembe ni moja kati ya combination ambayo ukiachilia mbali maisha ya kiusanii, lakini kuna exclusive ambayo Pembe alishai kuhojiwa enzi za uhai wake na kuzungumzia maisha yake yeye na Senga yapo vipi. So Pembe alifunguka mambo mengi na kudai kwamba bwana, ukiachilia mbali kuigiza sijui na issue nyingine kama zile pale, mimi ndugu zake Senga wananijua kwa sababu nilifanikiwa kwenda kwa kina Senga, lakini pia Senga ananifahamu kiundani kwa sababu alifanikiwa kuja kwangu. Lakini tumekuwa ni watu ambao zikipatikana kampuni ambazo zinahitaji watu kwa ajili ya kuwafanyia matangazo, yaani ukimpigia simu Senga, tunakuhitaji wewe kama wewe, tambua kwamba hilo tangazo alitakamilika kwa sababu Senga hawezi kufanya tangazo bila mimi. Sijui unanielewa? Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo Pembe aliweza kushare nasi kupitia mitandao ya kijamii enzi za uhai wake, alipopata nafasi ya kumtolea maua yake ama kumpelekea maua yake Mzee Senga, ambaye siku ya jana mwanangu alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliumizwa kinoma noma na kifo cha mshikaji wake wa karibu. Sasa moja jambo ambalo nimeliona ni la utofauti bwana siku ya jana, nikasema leo kupitia Bizma Story lazima nitapita nalo, ni kuhusiana na numbers za watu mashuhuri ambao walifanikiwa kuengage kupitia siku ya msiba ya Pembe. Tumeona namba ikiwa ni chache sana, lakini wengi ambao tumewatazama kwa kubwa zaidi ambao waliguswa na msiba ule pale ni watu wa comedy. Tulimuona mtu kama Joti, Nagwa, kina Mtanga, kina Bambo. So hizi ndo numbers ambazo zilionekana kwa kubwa zaidi kupitia maeneo ya msiba. Lakini wale watu wa Bongo Flava, tunafahamu zile A-list, watu kama kina Ali Kiba, kina Rayvanny, kina Diamond Platnumz hakuonekana eneo la tukio. Lakini sio tu kuonekana, pia kupitia platform zao, wanazungumzia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, kule Facebook, hatujaona posti zozote. Ukiachilia mbali posti labda kuguswa kwa aina moja ama nyingine kuhusiana na tukio lile pale, hatujafanikiwa kuona kabisa. So ni moja ya mambo ambayo yamejitokeza. Nilikuwa nasoma comment mbili tatu kutoka kwa walimwengu ambao walikuja kucomment kuhusiana na taarifa hizi hapa ambazo media mbalimbali zilikuwa zikishare kupitia ukurasa wao wa Instagram. Ni kama vile mashabiki walikuwa wakiwatuhumu ma celebrity kuhusiana na jinsi ambavyo siku ya jana bwana waliweza kutumia. Kuna watu ambao walienda mbali zaidi na kudai kwamba ama celebrity wanafiki sana, wanahudhuria kwenye misiba ambayo wanaamini kabisa kamera, lakini pia taifa kwa ujumla litakuwa likizungumzia kuhusiana na ule msiba. Lakini hii misiba ambayo ni kama vile kamera zinakuwa chache, wao hawataki kabisa kujihusisha. Yaani ni kama vile mashabiki bwana walikasirishwa na jinsi ambavyo mapokezi ya macelebrity kuhusiana na zile taarifa za msiba wa Pembe, jinsi ambavyo umejitokeza. So lako ni lipi mtazamaji wa Gangana Info Channel kupitia Bizma Story kuhusiana na namba za watu ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Pembe katika makazi yake ya kudumu, makazi yake ya milele, ambayo ni hatua ambayo kila mwanadamu bwana ataipitia. Yaani ni swala la muda tu, mimi ama wewe hatujui ni Njia gani ambazo tutaondoka, lakini ipo siku tu njia ambayo mwenzetu ameweza kumkuta, lakini pia na sisi ndio njia ambayo itaweza kutukuta. Bana, drop your comment kupitia Bizma Story Gangana Info Channel hapa kuhusiana na mimi nataka kufahamu bwana ile namba ya ma celebrity, lakini mapokezi ya ma celebrity kupitia huu msiba mzito ambao ulitukumba taifa kama taifa. Tuliona kwa Dida Shaibu comment zilikuwa nyingi sana, ma celebrity mbalimbali waliposti kuumizwa, lakini hao kwa Pembe, kwa nini amekaa mbali hivi? Kwamba Pembe hakuwa maarufu kama ambavyo tunafahamu akina Dida, akina Nana, akina Kanumba, ama Pembe hana impact kubwa mpaka wao kuweza kuamua kukaa kimya kule kutokea. Unajua Yombo sio mbali, Yombo Dovya sio mbali sana, ni sehemu ambayo unaweza ukabolti alafu na pesa ikatumika ndogo sana. Sasa how come yani wamekaa kimya hivi, it's like hakuna kitu ambacho kinaendelea. Alafu unaenda mbali zaidi, ukiingia kupitia mitandao ya kijamii unakuta midahalo ambayo inaendeshwa ni suala la tuzo, sio kwa nini huyu amekosa, sio nini. Afahamu kama kulikuwa kuna tukio la msiba ambalo linaendelea, sijui unanielewa. Yo, ni moja ya mambo ambayo alikuwa akijitokeza kwa kubwa zaidi, nikasema so swala kupitia Bizma Story leo nitakuletea kupitia Gangana Info Channel. Yo, mimi ni Jackson Jambele Don Dan Dara Jena komeka safi kabisa. Endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel, Instagram, YouTube, Facebook. Yo, tukili kinoma noma, nyuma kamera po Don Dan Dara Jiwe Manoni MJ na amesimamia mchongo mzima. Till next time, niseme tu hatuna la ziada.